Dada, siwezi kukubali. Lazima nitafanya kitu hapa.
Kuna tatizo. Kuna mwanamke unampenda lakini yeye hakupendi, na ukilazimisha kuwa naye itakuwa ni hatari kwa upande wako.
Mtabiri, kwa hiyo unataka kuniambia kwamba mimi sina bahati?
Sio kwamba hauna bahati, bahati unayo, ila sio kwa huyo unayemfikiria wewe. Mwenyezi Mungu hajakupangia kuwa naye. Kila nikiangalia kiganja chako namuona kuna mwanamke anakupenda, ila sio huyo.
Kwa hiyo mtabiri, unashindwa kunisaidia. Laiti kama moyo wangu ungekuwa na mlango, basi mimi ningekufungulia ukaona ni jinsi gani nateseka kwa sababu yake. Ni mwanamke ambaye nampenda sana. Niambie chochote kile mtabiri, mimi nitafanya. Na hata kama ikitokea kutoa kafara, mimi nitakuwa tayari kutoa kafara kwa ajili yake.
Imani yangu sio ya kishirikina. Kazi yangu mimi ni kutabiri nyota na kusaidia binadamu, sio kuroga wala kutoa kafara. Kama Mungu hajakupangia kuwa naye, hata ufanye nini, abadani asilani humpati.
Rafiki yangu Isha, unajua kuna kitu nilitaka nikwambie muda mrefu sana, lakini nilikuwa nakosa nafasi, na naamini hii itakuwa ni njia sahihi ya kukwambia.
Kitu gani?
Kuna mwanamke ambaye mimi nampenda. Kwa hiyo huyo mwanamke nahitaji leo nikuonyeshe, umjue ni kiasi gani nampenda, na ndio uwe mtu wa kwanza kushuhudia mwanamke ambaye mimi nampenda.
Wow, mwanamke gani?
Sasa mimi nataka tufanye challenge. Nakupa huu mfuko, ndani yake kuna zawadi. Zawadi ukifungua tu utamuona mwanamke ambaye nampenda.
Kwa mwanamke umweka umu. Basi haya.
Hiki jamani Nadi.
Kweli kwenye kioo namuona nani?
Kwani jioni kwenye mtu kijangaa ya mwasi. Najiona mimi mwenyewe.
Nakupenda. Isha, nakupenda ni neno lenye herufi 9. Rahisi kulitamka lakini ngumu kulikabili, hasa ukiwa kwenye ulimwengu wa mapenzi. Nakupenda halizoeleki wala halina mjuaji. Mimi na wewe naamini ndio jibu pekee ya nakupenda yetu. Natamani niruhusu nipite kwenye mishipa ya damu yako mpaka kufika kwenye kilele cha moyo wako. Tayari milango ya kifua changu yamefunguka kwa ajili ya kukupokea. Maneno mengi yalishaongelewa, sioni neno jipya la kukwambia. Lakini naomba uamini hichi ninachokizungumza kwako. Sio ni sababu ya kutaka kuongea uongo ama kuongea chochote kile kibaya dhidi yako. Tofauti na urafiki wangu mimi na wewe. Ila nina hisia za kweli na wewe. Wengi nimeona, lakini hakuna alozidi kwako. Kiurembo, kitabia, umekuwa na sifa nzuri, umekuwa na mwenendo mzuri hapa kijijini kwetu. Si hivyo tu, bali hata nikikuangalia moyo wangu unatamka kila dakika, nakupenda, nakupenda, nakupenda. Tafadhali usiruhusu nikajisikia vibaya. Hakuna asiyejua maumivu yake. Hakuna asiyotambua mapenzi yanauma kiasi gani. Naelewa ni ngumu sana kuamini ninachokizungumza, lakini walau dakika tumia jicho lako la tatu kutazama. Tazama macho yangu, tazama sura yangu, nazungumza nini juu ya hili? Tafadhali Isha, nipe nafasi na mimi niweze kuonyesha mapenzi yangu kwako.
Samahani Nade, umechelewa kwa sababu ipo mwanaume ambaye ninayempenda kwa dhati, tena nampenda kutoka moyoni.
Najua unazungumza hivyo kwa sababu tu nisiendelee kukukera na kukukwaza. Natamani hata moyo wangu ungekuwa na mlango nikakufungulia, ukaona jinsi gani umeweza kutawala ndani yake. Natamani hata kama kungekuwa na neno jipya basi ningelikwambia, ili mradi niwe tofauti kabisa na hao wengine. Na kupenda yangu si kero ama maumivu kwako. Na kupenda yangu nahitaji kuweka furaha na matumaini ya maisha ya mbele. Nahitaji kuunganisha kiumeni na kiukeni. Nahitaji kutengeza familia na wewe. Sihitaji nije nikuumize Isha. Haufanani na maumivu, haufanani na machozi. Sura yako ni nzuri. Tafadhali basi mamangu.
Nisamehe tu, mimi ipo mwanaume ambaye ninayempenda. Samahani kwa hilo.
Labda sikufuzu vizuri, mtihani nimepata sifuri, au mapenzi sijui wapi nakosea. Ghafla umekuwa adui, kondo umegeuka chui, ona unanijeruhi, unaniona.
Shoga yangu, ama kweli binadamu tumewekewa pazia. Ina maana kwa kuniambia mpaka leo bado hujajua ukweli?
Sara, mbona unaniweka njia panda? Ukweli kuhusu nini tena?
Yaani nikikuangalia na kusikitikia kweli.
Hivi hujui kujiuliza maradhi ya ndugu yako yametokana na nini?
Unajua mimi ninachofahamu, maradhi tumeumbiwa sisi binadamu, na kila anayeumwa ni Mungu ameshapanga, na hata kuumwa kwa mdogo wangu naamini kwamba ni Mwenyezi Mungu mwenyewe amepanga kumkumbuka mja wake. Sidhani kama kuna ubaya kwenye hilo.
Ama kweli usilojua ni sikuagiza. Shoga yangu zinduka. Sio kila maradhi husababishwa na Mwenyezi Mungu. Kuna mengine tunasababisha sisi wenyewe. Hivi unataka kuniambia hujui kama mamake Naisha ndiye alomroga ndugu yako?
Unasemaje?
Maneno kishatamkwa hayarudishi kimdomoni. Kwa heri.
Oh, yavuke bahari macho yangu sitoona, labda uje pembeni kando yangu ningepona. Umeniacha mwenyewe peke yangu nasonona. Kwa nini?
Sawa, Aleku vipi? Drake sijui anaendeleaje.
Fisadi mkubwa wewe. Yaani wewe huna haya eh? Wala hujui vibaya. Baada ya kuyafanya yote mlioyafanya, leo umeamua kuja mwenyewe nyumbani kwetu ili kuja kumchimbia madawa mdogo wangu aendelee kukaa kitako, si ndio?
Madawa? Mbona hivi sikuelewi?
Hunielewi eh? Lazima usinielewe. Lazima usinielewe kwa sababu dunia ni kama fumbo. Siku zote kwenye ukweli, basi uongo hujitenga na kukaa pembeni. Kwa taarifa yako, nimejua kila kitu. Na najua kwamba mama yako ndo ambaye amesababisha yote haya. Mama yako ni mchawi. Unastuka nini? Yaani nyinyi watu wabaya, watu wanafiki nyinyi.
Wifi. Kama umenichoka ni bora uniambie, na kama unahitaji tu niwe na mdogo wako ni bora tu useme, lakini sio kumsingizia mamangu.
Wewe unampenda Drake? Kama unampenda, umeruhusu vipi mdogo wangu kukaa kitako? Umeruhusu vipi mdogo wangu leo anateseka kwa sababu yako? Unataka kuniambia hujui kwamba mama yako ni mshirikina? Msiniogope mimi, muogopeni basi Mungu. Kumbuka kwamba Mungu Anasamehe dhambi zote, lakini sio ushirikina. Mbona ni wanafiki kiasi hichi? Tumewafanyia kitu gani kibaya? Tumewakosea nini sisi? Tumewakosea wapi? Mbona hii adhabu mliotupa ni kubwa? Hii adhabu mliotupa ni kubwa, haikustahili kupewa sisi. Isha, nakuchukia. Koma! Nakuchukia wewe, naichukia familia yako. Nyinyi ni wanyama, tena nyinyi ni wanyama mnaojivisha ngozi ya kondoo, ilhali nyinyi ni mbwa mwitu. Kwa usalama tu, naomba iwe mwanzo, iwe na mwisho kukanyaga hapa nyumbani kwetu.
Lakini
Na kitu chingine, kama kuniita mimi wifi, mimi sio wifi yako. Kama mimi ni wifi yako ungeniheshimu. Toka nyumbani kwetu Isha. Isha, toka nyumbani kwetu. Toka!
Bado mapenzi nilimwonyesha mbona, ingawa yaliniumiza kinoma, kuna wakati nililia akiona. Eti kanichoka, hanitaki tena hata kuniona tena, kwa kufoka bado akasema hanipendi tena, akarudia tena. Mi kwa mawazo aniwe basi aniwe.
Sala, kitendo ulichokifanya sio kizuri. Hivi unadhani jamii ikija kujua itakuchukuliaje wewe?
Usiniingilie maamuzi yangu. Niache nifanye ninachotaka kufanya. Hivi ingekuwa ndugu yangu mimi ndio ndugu yako wewe, alafu unamwona anateseka kwenye mapenzi, wewe ungefanyaje? Acha nifanye kile ninachotaka kufanya ili kutengeneza furaha mdogo wangu. Sawa?
Sawa, lakini kuna njia ya kutumia, ila sio njia uliotumia wewe. Siku zote maandiko anasema, mtu yoyote mwenye kuongea uongo na mwenye kusengenya, basi adhabu kali itakuja juu yao.
Mungu mwenyewe anajua nini nafanya hivi kwa sababu gani. Kwa hiyo naomba uniache.
Huwezi pata tena mpenzi kama mimi, jua kabisa nalamba hapa mchanga chini. Huwezi pata tena mpenzi kama mimi.
Mimi kusini wala kaskazini, sipo juu wala sipo chini, nilikupenda soko sinisini.
Asante kwa ulichokifanya. Laiti kwamba ungekuwa unajua maumivu unayoyapata kwa kunigombanisha na mtu ninayempenda, usingekifanya ulichokifanya.
Isha, mbona mimi sielewi chochote kile nilichokifanya zaidi ya kukwambia tu kuwa nakupenda. Natamani utambue ni magumu kiasi gani napitia juu ya upendo wangu kwako. Basi naamini usingeendelea kunitesa kiasi hicho.
Inatosha Nabil. Umenigombanisha na mtu ninayempenda, alafu unaongea upuuzi wako. Tena unaingiza familia yangu. Unasema kwamba mama yangu ni mchawi. Huyo huyo ndio nataka awe mkweo. Nakuchukia. Nakuchukia Nabil.
Isha, mbona mimi siwezi kuikashifu familia yako? Na hapa kijijini kwetu watoto wananijua. Mimi nina tabia nzuri, mimi msikivu, mimi ni mwerevu Isha. Au kunichukia kwako ndo anazuka yote hayo?
Kweli naamini misemo ya wahenga. Nje unajivisha ngozi ya ngamia, ili hali ndani una roho ya chui.
Kuanzia leo ukiniona mimi unione kama kituo cha polisi Nadi.
Isha.
Koma tena, koma wewe.
Kosa langu kukupenda wewe, kosa langu kukupenda wewe, kosa langu kukupenda wewe, kosa langu kukupenda.
Wenda so nyota yangu